Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, angalieni msije mkawa wasindikizaji na kuwa makini usije ukawa ngazi ya kupandia. Mimi mwenyewe binafsi wanaonijua wanakumbuka, nishazunguka mahospitali. Wakati nakuja hapa nilikuwa na matumbo mawili, ila kwa kuniangalia ulikuwa unajua wamama wa Dar es Salaam sasa hivi wana matumbo makubwa, ila nilikuwa na tumbo mbili. Upande huu nilikuwa kipande kiko huku, mtu akiniangalia nahisi labda pengine huyu kamanda kabeba pisto, lakini nilikuwa sina kitu, ila upande huu ulikuwa tumbo linaning'inia linadondoka, upande huu niko flat. Tangu nimefika hapa, nilivyoanza maombi mahali hapa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu sikuona kitu chochote. Siku ya nne nikasema ngoja ninunue mafuta. Yale mafuta niliponunua nikasema ngoja niangalie, nikaweka, nikawa naweka kwenye kiganja napaka kwenye tumbo, ule uvimbe umepotea mpaka sasa hivi sina kitu.
Na ulikuwa umeenda sehemu ngapi?
Baba, kusema kwa mwaka jana kila mmoja alikuwa anajua labda huyu anakufa.
Mwaka jana.
Kwa mwaka jana
Wewe ulikuwa na maumivu makubwa.
Nilikuwa na maumivu ambayo hajawahi kuonekana. Shemeji yangu yule pale, nilienda nikakaa kwake kwa kuogopa kukaa Chanika nikiwa peke yangu.
Yuko wapi? Njoo.
Samani Mr. Gido.
Hebu tuambie.